ALCP OSS, Askofu wa Jimbo Katoliki Moshi, waheshimiwa mapadri wote, waheshimiwa watawa wote, waheshimiwa animeta, wapendwa watoto wenzetu, Kanisa la Kisinodi, Kanisa la Kisinodi. Awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuona mwaka mpya 2023 na kuanza kwa kongamano letu ambalo limekuwa lenye mafanikio makubwa kwetu sisi. Tunamshukuru sana Baba Askofu kwa utume mpana na uliotukuka unaofanya katika jimbo letu la Moshi kama kiongozi mkuu wa jimbo. Asante pia kwa karibu nasi kwa watoto kiasi cha kuona namna ya kutuunganisha pamoja kwa matukio kama sala za pamoja, semina, kongamano na mambo mengine ya kijimbo. Tunakushukuru sana kwani matamanio yako makubwa ni kuhakikisha watoto wanastawi vyema katika jimbo letu na kutembelea pamoja bila hata kuachwa nyuma. Tunakushukuru kwa kutufungulia kongamano letu kwa maadhimisho takatifu la misa na pia kutufungia kwa maadhimisho matakatifu ya misa ya toleo la Bwana. Tunakushukuru kwa kutusaidia kwenye kongamano hili tukawa na kuwakilisha kwa watoto kutoka parokia zote jimboni Moshi. Tunakushukuru pia kwa kutulisha vyema kiroho kwa neno lako. Tunawashukuru wote waliotoa muda katika kongamano letu ambalo ni hawa wafuatao: Padre Evaristi Makoria, Padre Jeremia Bahati, Padre Daktari Aida Msafiri, Padre Novatus Babu, Padre Aristeus Riziki, Sister Mose, Sister Bakita, Sister Theonesta na Animeta Maristela. Mungu azidi kuwabariki. Tunawashukuru mapadri wakurugenzi wa Shirika la Utoto Mtakatifu wa Yesu na mapadri wote maparokiani kwa jinsi wanavyotulea mashirika hili na kuwajibika na watoto walioshirikiana na watawa na animeta wote wa jimboni Moshi. Mafanikio. Tunamshukuru Mungu kwani kwa mwaka jana tuna mafanikio kama yafuatayo. Moja, tumefanikiwa kuunda kanda mbalimbali ndani ya jimbo letu la Moshi. Zipo jumla ya kanda 20. Kanda imeundwa na parokia kuanzia 3 hadi 5 zilizo karibu. Kanda hizi zitaimarisha utume wa watoto katika kusajili pamoja, kupewa semina ya kutembeleana na kushirikiana mambo ya utume.
Mbili, animeta wapatao 437 walipata mafungo. Mafungo haya yalifanyika mwaka jana tarehe 16 mwezi wa 12 hadi tarehe 20 mwezi wa 12. Animeta walioshiriki mafungo walipewa pia semina ya siku moja. Baadhi ya parokia zilitembelewa na wakurugenzi na kupatiwa semina kwa malezi na watoto pia. Tatu, tumefanikiwa kuwa na kianzio kizuri kwa ajili ya kununua gari ya ofisi ya mashirika ya kipapa. Mchango huo umetolewa na watoto wa kila parokia katika uzinduzi wa kanda. Mpaka sasa tuna jumla ya shilingi milioni 22 kwa ajili ya ununuzi wa gari. Changamoto. Mhashamu Baba Askofu wetu, zipo baadhi ya changamoto kama zifuatazo. Moja, wazazi wengi na walezi wanalea watoto kiholela bila ya kuangalia alama za nyakati. Hivyo watoto wengi wanakuwa ni waathirika wa malezi yanayotolewa kiholela, hasa kwa kudekezwa. Mbili, baadhi ya wazazi wanawazuia watoto kushiriki kwenye utume wa Utoto Mtakatifu wa Yesu. Tatu, baadhi ya familia zetu nyingi kutosimama imara katika imani, hivyo watoto wengi wanasali wenyewe na kutegemea mafundisho ya dini na sala kwenye seli tu.
Dhana ya familia ni kuwa kanisa la nyumbani, inafutika taratibu. Nne, hali mbaya ya kiuchumi inayosababisha watoto wengine kushindwa kushiriki katika kongamano, semina na matukio ya Utoto Mtakatifu wa Yesu. Ombi. Mhashamu Baba Askofu, tunakuomba uendelee kuwa karibu na sisi ili kuendelea kulinyanyua shirika la Utoto Mtakatifu wa Yesu katika jimbo letu. Pili, tunakuomba utusaidie katika mchakato wa upatikanaji wa gari la ofisi ili kurahisisha utume wa wakurugenzi kufika katika parokia zote jimboni Moshi. Tatu, kwa sababu ya utandawazi na watoto kukosa malezi, tunaomba utusaidie ili baadaye tuje kuwa na senta ya watoto jimboni Moshi. Senta hiyo ni sehemu ambapo watoto wa Katoliki wataenda kila mara kwa sala, semina, hija na hata kwa malezi. Mwisho, Baba Askofu, tunasema asante kwa kutupenda. Tunaendelea kukumbuka katika sala zetu ndogo. Tunaomba upokee zawadi